Alihangaika. We Joni, Joni alihangaika, alipofumwa ugoni alihangaika, na shanga zake mkononi alihangaika, alipofumwa ujinga.
Wanampwapwa wenzangu, Wanadodoma wenzangu, tumejitolea kwa pamoja na tunaomba watu wengine waendelee kutuunga mkono na kusapoti katika hichi kipindi ambacho bado tunaendelea kujikusanya. Tunaamini michezo ni furaha, tunaamini michezo ni udugu. Kwa hivyo tunafanya michezo lengo kuboresha afya zetu, kuondokana na magonjwa, vile vile kudumisha furaha.
Okay. Na kuna kutokea kwa magonjwa mengi siku hizi, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, mfano shinikizo la damu, mapresha na vitu vingine. Nini unaweza kutoa wito kwa jamii ambayo kwayo imezembea kufanya mazoezi?
Binafsi kama mimi ninashauri jamii pamoja na vijana, hususani watu wazima wengine waje wajiunge hapa. Kikundi chetu ni bure kuingia, lakini kuna baadhi tu ya vipengele inabidi uvifate ili uweze kujiunga katika kikundi chetu hichi hapa. Waje wafanye mazoezi, wataondokana na magonjwa ya moyo yanayosababishwa na mafuta kuongezeka katika mwili kutokana na vyakula tunavyokuwa tunakula majumbani kwetu. Kwa hivyo Jumamosi tunafanya kila Jumamosi ndio kinakuwa kikundi rasmi, lakini katikati ya wiki zinaendelea. Katikati ya wiki tunakuwa tuna individual jogging, lakini watu wanakutanaga hapa vile vile wanaondoka, ila sio kwa wingi kama jinsi unavyoona. Ila Jumamosi, kila Jumamosi ya wiki lazima tukutane hapa katika uwanja wa Chazungwa na Mtegeta saa 12 kamili.
Shukrani. Shukrani.
Atu Daniel Ngimbozi ni mwana mazoezi ambayo tunafanya katikati ya wiki, mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki. Na mwisho wa wiki mara nyingi tuko wengi ambao wanaokuwa bize makazini siku za kati, lakini weekend kama ni Jumamosi tunakutana wote, tunafanya mazoezi ya kukimbia na viungo kwa ujumla.
Nini wito wako kwa mama ambao kwao wamekuwa ni wazito kufanya mazoezi, lakini pia angalau kujitokeza ili kwamba kufanya mazoezi na kusaidia afya zao?
Na washauri wa mama ambao wanakuwa wazito kufanya mazoezi, ushauri wangu ni kwamba wafanye mazoezi kwa sababu sisi wanawake tukishakuwa hatufanyi mazoezi, miili yetu inazidi kujaa na pia viungo vyetu vinakuwa vizito sana, na inatupelekea kwa wakati wa kuwa wajawazito na kwa wakati wa kujifungua tunachelewa sana kujifungua kwa sababu miili yetu ni mizito na haina mazoezi aina yoyote. Hususa hata tukiwa miili kawaida tunakuwa tuna matumbo makubwa, tujitahidi basi hata tukate tumbo angalau kuweka miili yetu ikiwa vizuri na pia tuwe ngangari yani.